Salamu tena salamu, tunawasalimia nyinyi nyote mahali popote kwemuko, tunawasalimia sana wanatufata kwa hii channel yetu ya Hope Info 3. Salama leko. Sasa habari ziko naendelea sana, habari ziko ni moto moto moto, usiende mbali. Kama ni mara kwanza fanya subscribe, kama na wewe unaungana na sisi kila siku fanya share, like na una comment hapa. Habari ziko napatikana Rwanda na DRC wanaendelea mazungumzo marefu. Mgumu waanza baada ya kusainiwa kwa mkataba wa amani. DRC na Rwanda, makubaliano yaliyosainiwa American yanasemaje? Usiende mbali kama na wewe unataka kusikia yaliyosainiwa Amerikani yanaendelea je. DRC Rwanda, Felix Antoine Tshisekedi na Kagame wasiani makubaliano ya amani Washington. Fanya subscribe sasa, twende na yaliyosainiwa Amerikani leo. Rais wa Rwanda mwenzake wa DRC Paul Kagame, Felix Antoine Tshisekedi wamesainiwa mikataba kati huku Washington siku ya Alhamisi Septemba tarehe ya 4, iliyosananishwa kama marekebisho kamili ya mchakato wa kidiplomasi iliyoanzishwa msimu huu wa kuchiputi kati ya DRC na Rwanda American. Kama ni mara kwanza fanya subscribe na wewe habari zetu kunazipata uko wa kwanza. Mfumo huu mpya uliopewa jina la mikataba ya amani na utulivu wa Washington kusanya madaishi ambayo tayari yameanzishwa kati ya miezi ya hivi karibuni. Matamko ya kuani la Aprili 25, mkataba wa amani wa Julai 27 pamoja na hati za hivi karibu ikiwa ni pamoja na mfumo wa ujumaishi wa kikanda ukosamishwa kwa sasa. Lengo lilitojwa kikunganisho hivyo hivyo katika utabibu mmoja pana unajumuisha hadi za kisasa salama na kuchungumiza za nchi zote mbili. Madini katika kiini cha usafini mpya wa kikanda. Maadhimisho mapya siku ya Alhamisi yalijikita zaidi siku yalikuwa mfumo wa ujumuishi wa kikanda unaongozeshwa kama uti wa mgongo wa kichuma wa mchakato wa Washington. Yanasuhumu lengo kuwa kupanga mpya kwa njia ya wazi salimu na inayosababishwa vituo vya usambazaji madini humu katika eneo ambalo lasimamia hizi bati. Fahimu Tenksi Niobamu Drahimu Intramu Zinachochea uchumi usio rasmi la makundi yenye silaha kwa miongo kadhaa. Hati hiyo inaelekezea changamoto yenye pande tatu ambayo Washington inakusudia kushughulikia: kulinda maslahi ya mikakati ya Amerika kati madini humu katika eneo. Kama ni mara kwanza, fanya subscribe na wewe kuna tufatia kila siku. Habari zetu ni za kila siku, kama tunatiako na wewe uko unazipata uko wa kwanza. Tunasalimia sana bebiko Tanzania, tunasalimia sana bebiko hapa Rwanda, tunasalimia sana bebiko hapa Burundi, tunasalimia nyinyi nyote mnatufata kwa hii channel inabafikisha kwa habari za kweli, habari ziko napitikana hapa duniani. Tunabashukuru sana nyinyi mulifanya ile subscribe, tunabashukuru sana. Habari zikingali naendelea DRC Rwanda, mchakato mrefu na mgogo uanza baada ya kusananiwa kwa mkataba wa amani. Usiende mbali, kama ni mara kwanza unafika hapa. Picha ya mfanano ya pamoja ilipigwa Washington. Marais wa Rwanda na Congo walikikwa American na Donald Trump ili kuzidisha kile kinachojulikana sasa kama mikataba ya Washington ya amani na utulivu. Sherehe hivyo ilizuniwa na wakuu wengine kadi wa nchi kutoka bara la Afrika, husani Burundi, Kenya, Angola, Togo. Hata hivyo, hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado ni wasiwasi, bado ni wasiwasi. Kama ni mara kwanza, fanya subscribe na wewe habari zetu kunazipata uko wa kwanza na una share. Ilichochukua karibu mwaka mmoja kufikia utajiji saini huu mwaka mmoja tangu mkutano ulioshindwa huku Luanda, Angola, ambapo wakuu wawili wa nchi katika Rwanda na DRC walitarajiwa kujitolewa kwa tamko la pamoja. Sasa changamoto ni kujaribu kutengeneza mikataba hii ya Washington. Inaripoti mwandishi wetu huku Kinshasa, Prasine Zidi. Kupungua kwa mapigano bado si kweli kama utababisho. Mapigano makali yalipotiwa kati siku ya hii hivi karibuni katika mkoko wa Kivu Kusini. Mapigano haya yamesababisha tena watu kusahamu makazi yao, lakini kubaliano yaliyosananiwa hana mifano ya kufungama. Kwa mfano, hakuna vikwazo vilivyowekwa kwa kutekeleza ahadi hizo, na nchi zote mbili bado zinaweka masharti ya utekelezaji wa makubaliano haya. Kwa masharti ya wawili kuvunja kwa kundi la AFC M23 wa Kihutu wa Rwanda FDLR upande wa Kigali na kuondolewa kwa wanajeshi wa Rwanda kati dhanti ya DRC. Upande wa Kinshasa tuko macho, lakini Hatujataka tamaa, Rais wa Kongo hata hivyo ilitangaza, huku mwenzake wa Rwanda kiongozi akionywa kiwa makubaliano haya yatashindwa, itakuwa kosa letu, ni juu yetu ya Afrika kufanya kazi ya kuamanisha amani hii. Aini tatu za mikataba ya usananiwa. Hakukuwa na kukumbatia wala kupendania mikono kati ya Felix Antoine Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame, lakini wawili hao walisananiwa amani tatu za makubaliano huku Washington, ambayo yanaunda mfano kamili wa mchakato huu ili kuelewa kila milifu filikia ngazi tatu. Ngazi tatu kwanza, endelea ufanye subscribe na wewe habari zetu uko unazipata uko wa kwanza. Tutawambia kama maandamano Tanzania, serikali ya jibu jamii ya kimataifa. Jeshi wa polisi Tanzania la piga marefu maandamano ya Desemba 9, 2025. Mapigano ya pamba moto DRC sasa chache baadaye ya kufikiwa kwa makubaliano ya amani. Wanafikia kwa makubaliano ya amani bila vita inaendelea sana DRC. Tutawambia kama maandamano Tanzania, balozi 16 na za nchi za magharibi zataka kuchunguza uhuru wa mkono mkoki ya Oktoba 2029. Kuna habari ziko nafikana hapa. Je, nyoka mwenye mweusi na kasi gani? Ni nyoka gani mwenye sumu zaidi? Ni nchi gani iliyo na nyoka wengi? Usiende mbali, tutamwambia kama hizi nyoka kwezi ziko za mingi sana. Kilichotokea Gaza tangu kusitishwa kwa mapigano na sababu za mgogoro kuendelea. Kama ni mara kwanza, fanya subscribe, ushare na una comment. Habari zetu nyingi sana tunajukwaka hapa sana Rwanda na Congo. Hapa wanatuambia kama mapigano yamepamba moto mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumaa, siku moja baada ya Rais wa Amerika Donald Trump wa kubalikisha viongozi wa Kongo na Rwanda. Kwa muji Washington kutia masaini mikataba mipya inayoendelea kumaliza mzozo wa miaka mingi kati eneo lenye utaji mkubwa wa madini. Rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame siku ya Alhamisi walithibitisha ahadi zao kwa makubaliano yaliyofikiwa mwezi Juni ili kuleta kulivua kati nchi hiyo na kufungua njia kwa wakalaji zaidi wa dini. Hapa kundi la M23 linaungwa mkono na Rwanda liliteka Miji miwili mikubwa mashariki mwa Kongo. Mapema mwaka huu na halifangamiwa na makubaliano ya Washington, ilisema vikosi vinavyoitwa serikali wanaendelea mashambulizi mengi. Kwa upande wake, msemaji wa jeshi la Kongo amesema mapigano yanaendelea. DRC Rwanda watia saini mkataba wa Saimu. Jinsi Donald Trump anavyotaka Amerika kufaika kutoka na mkataba wa amani Kongo na Rwanda. Mzozo wa DRC, kwa nini je na Kongo haliwezi kulinda eneo la mashariki? Fanya subscribe, share na una comment hapa. Habari zetu ni za kila siku, tutarudi baadaye. Asante sana nyinyi mnatufuata. Thank you.